إنما الأعمال بالنيات.
Anasema kuna watu ambao husimulia kwamba mtu anapokaribiana na kifo huwa anaona wingu liko karibu na uso wake. Hilo limekaaje? Wingu la aina gani? Wingu jeupe, jeusi? Mtu anapokaribia kufa huwa anaona malaika. Anaona na malaika wako aina hizi ambao wanaweza kuwaona. Malaika wanaotoa roho yake kwa nguvu au wanaotoa roho yake kwa wepesi. Allah anasema wanaziati gharqa wanashitati nashta. Malaika wanaotoa roho ya mja kwa nguvu ni dalili ambayo sio nzuri. Dalili sio nzuri. Na ndio maana sisi mara nyingi tunakosea sana tunapoenda kuangalia wagonjwa. Mtu unapokwenda kumwangalia mgonjwa, kwanza kabisa hakikisha huyo mgonjwa anafanya ibada. Hakikisha huyo mgonjwa anafanya, na ibada yenyewe ni ibada ya swala. Yaani hakikisha ukitaka salama ya mgonjwa wako, hakikisha awe anaswali kwa njia ya aina yoyote ile. Kwa sababu hata hatua ya mwisho awe anaashiria. Anafanya hivi, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Hapo anakuwa anaswali. Lakini sio unafika unaanza tena story. Unajua ugonjwa bana huu. Una jirani yetu naye alikuwa anaugua hivyo hivyo. Anasikia huyu. Unampotezea matumaini ya kuwa, lakini unakaa naye, lakini ulikuwa na swali, unafunga. Yote ni katika dalili njema. Unampa matumaini. Hata sasa hivi tukuletee maji. Wewe usifikirie hajaswali muda gani. Fikiria kwamba aanze kuswali sasa hivi. Na sisi watu wengi hatujui maneno ya kuongea kwa mgonjwa hata siku moja. Hivi mgonjwa akiwa anaumwa tunamwambiaje dua katika dua za kisunna? Tunasemaje? La ba'sa tahur insha. Na nyingine mara ngapi? Aya, mara tatu, mara saba. Kipi sawa? Mara? Umeona? Sasa wewe ukienda kumwangalia mgonjwa, hakikisha akafanya ibada, umeshaiomba dua hiyo, ukimaliza kama na chochote, kama ni matunda au nini, ondoka. Lakini sisi tunaweka adabu za Kiislamu, hapaswi mtu kukaa kwa mgonjwa muda mrefu. Na mgonjwa anaweza katika sakratul mauti yupo, wewe unatakiwa useme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wala usimwambie sema. Unamwambia tu kama sio la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad rasulullah, la ilaha. Yaani unasema maneno huenda Allah kampa taufiki ya kusema. Kwa hiyo haya masuala ya kuona wingu ni masuala ambayo yanawezekana kwa akaona wingu. Lakini kilicho sahihi ni malaika ambao wanaokuja kwa mwanadamu. Na kuna wengine wanakuja kwa maswali. Wengine wanakuambia nimekwenda mashariki na magharibi kutafutia hata kikombe cha maji hatukupata. Anakuja wa riziki, nimekwenda mashariki na magharibi kutafutia angalau riziki ya kukupa, sikupata. Unaona? Wote wanakuambia. Na tatizo ni moja, ni kwamba sisi yale tunayoyafanya kama vile yanasajiliwa, yamerekodiwa. Kabla ya kutoka roho unafanya nini? Unaonyeshwa. Unaonyeshwa yote ambayo umeyafanya, unaonyeshwa. Umeelewa? Anasema hatta idha balagatil hulquma wa antum hina idhin tandhuruna. Roho imefika katika hulquma hapa nyinyi mnamuona. Allah anasema wa antum hina idhin mnamtizama. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tuko karibu na yeye kuliko nyinyi. Allah anasema na sisi tuko karibu na nani? Na huyu mgonjwa kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, nyinyi hamtuoni. Natoa mfano.
Mimi najua kina mama ndio wanapendaga sana kuimba taarabu. Yaani hata anafanya kazi zake nyumbani ni kuimba, anaimba tu. Yaani zile zinamhamasisha kufanya kazi za nyumbani. Kama uko hivyo, kama uko Mwenyezi Mungu hawezi kukupa taufiki ya kusema la ilaha illa Allah wakati roho inatoka. Haiwezekani. Inawezekana roho yako inatoka na unaimba. Riziki mafungu saba. Mafungu saba duniani wote kuna watu wangapi yawatoshe mafungu saba? Umeona? Kile ambacho unachokizoea wewe kukisema. Tatoa mfano. Kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Unaambiwa useme sehemu yote. Labda chooni na bafuni. Uwe kazini useme. Uwe njiani useme. Yaani uwe sehemu yote unatakiwa nini? Useme. Na ndio maana anasema yote mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, Allah atampa wepesi. Katika wepesi mojawapo ni kumtaja yeye wakati wa kutoka roho. Sasa wewe umtaje Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwimbaji, kwenye harusi wewe ndio mpambaji. Sawa? Likulli mri'in ma ta'awwada, kila mmoja anacho alichokizoea. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mfanyabiashara. Anauza dirham, dirhamain, kama vile shilingi moja, shilingi mbili. Kila siku shilingi moja, shilingi mbili. Roho inatoka anasema shilingi moja hivyo hivyo. Baadhi ya wasafiri wa angani wanasema wanapokuwa kule angani wanaona ajabu kuona wingu liko chini. Inakuwaje wingu lionekane liko chini? Katika maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyoweka, Mwenyezi Mungu kawasifia wa ndege. Sawa? Wanapopaa. Unaona? Ndege wanapopaa huwa wanapiga mabawa yao, kuna wakati mwingine wanafanya nini? Wanaweka hivi. Mwenyezi Mungu azungumza katika Qur'an. Na ndipo wataalamu wa swala ya anga wakachukua. Ndege inapokuwa inatua mara nyingi huwa na yale kwenye mabawa kuna zile breki huwa zinapanda hivi juu. Umeona? Nakumbuka katika safari moja wakati tunatoka katika likizo. Alikuwa ni safari hapa hapa Mwanza. Nilikuwa Dar es Salaam kuja Mwanza. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Watu wengine wakisafiri sasa kila mama mmoja akavaa suruali yake imembana anavyojua mwenyewe kakaa mbele. Ukimuona huwezi kusema, huwezi kujua kama ni Muislamu. Sasa haya mawingu meupe haya, mawingu meupe, unajua mawingu meupe yanaonekana haya. Mara nyingi huwa yanasababisha ndege katika kutua kuna kuwa kutua kwake ni kwa tabu tabu sana. Tumetoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kufika Mwanza kabla nani wanatangaza dakika 10 zijazo rubani ataanza kufanya nini? Kutua katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Dakika 10. Katangaza, watu mnasikia, nimekaa. Mimi katika siti nilikuwa nimekaa, kuna mama mmoja kakaa hapa. Sikujua kama ni mchungaji, ni mchungaji kumbe. Mama kavaa vizuri na hapa katika kati ilikuwa haina mtu. Dakika zile alizosema dakika 10, si unaangalia saa, unaona dakika 3, 4, 5, 6. Angalia akili ya mwanadamu. Alipotaka kutua akafanya nini? Akapanda tena juu. Watu wakaanza kuguna. Kimya. Unajua ukimya? Unaona, nimekumbuka hayo mawingu. Sasa kitu ambacho kilifanyika makosa ni yule mtangazaji tena kutangaza kwamba rubani hauoni uwanja wa ndege kutokana na haya mawingu yaliyofanya nini? Haya mawingu anayosema mawingu hayamuonyeshi, kwa sababu anapotua hivi lazima awe anaona. Hawezi kwenda hivi moja kwa moja kwa sababu anaweza akafika katika kitu chochote akakigonga. Aliposema kwamba rubani hauoni uwanja wa ndege, tulizunguka karibia dakika 45. Dakika 45. Huyu wa pembeni akaanza kusali. Hey, Yesu Mungu, Mungu, Yesu. Ikawa Yesu, Yesu. Ndege utafikia hakuna watu, kimya. Unajua wewe kimya? Kimya. Huyu sana anazungumza anapaza sauti kama vile unajua wanavyoomba wenzetu. Yesu ulifanya hivi, damu yako ilifanya hivi.
Mimi nikaona huyu nikimsikiliza atanipoteza mimi, wacha na mimi nianze kuomba kivyangu. Sasa aliyenishangaza ni huyo alikuwa amevaa suruali. Unajua Qur'ani alikuwa anasoma kul Allahu, huyu alivaa suruali. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Kul Allahu Akbar. Anatizama hivi nje anaona mawingu bado, anaomba. Nikasema yeye Mwenyezi Mungu mkubwa. Ukimwona hivyo hawezi kujua kama atamkumbuka Mungu. Mpaka ilipotokea rubani akapata nafasi ya kuona uwanja, basi aliishusha ndege hivi moja kwa moja moja kwa moja mpaka chini. Watu kutoka katika ndege wanampongeza nani? Yule mchungaji. Wanamuomba yeye, sio Kristo wenzake. Mchungaji, tunashukuru kwa dua yako. Ona. Huyu wenzangu pia alivyovaa akasema alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu anakumbuka hata kwenye matatizo. Kwa hiyo hili swala mara nyingi huwa ni katika, ni kweli Mwenyezi Mungu ameweka. Na ndege inapopaa huwa inakwenda juu ya mawingu. Juu ya ndio inakuwa salama zaidi kuliko hapa chini, juu ya mawingu. Unaona? Mtume sallallahu, kuna vitu ambavyo mtu anaweza kufanya katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameswali na Abdullah bin Abbas wakati ni mtoto, akaja kusimama upande wa kushoto. Akaja kusimama upande wa kushoto. Mtume alichofanya alimtoa kushoto akamleta kulia. Na kama mtoto anafanya mchezo katika swala, inategemea mtoto kwanza ana umri gani? Umeelewa? Na wewe umekwenda naye kuswali, usikimbilie kumkoa. Umeelewa? Na hata kama unaswali nyumbani, unaweza kuswali umekwenda kusujudu, mtoto akaja kakaa juu ya kichwa. Sheria ya dini inakuzuia usifanye kitu chochote isipokuwa urefushe nini? Sijda. Kurefusha sijda, ukawa unapata nafasi ya kumtoa mguu, unaona kama anatoka atatoka sawa, lakini sio kumpiga. Unaona ruhusa ya kumpiga mtoto. Isipokuwa baada ya swala unamuelekeza, mimi nikiswali nikisimama na wewe fanya hivi sawa, lakini sio kumpiga. Siku ya Ijumaa muumini amechelewa khutba zote mbili, ila amekuta swala ya Ijumaa inaanza. Anasimama katika safu ya je, kupata Ijumaa? Anapata swala ya Ijumaa. Lakini fadhila za Ijumaa zingine hatuzipata kwa watu kama watu waliowahi. Ukiwahi siku ya Ijumaa unapata fadhila nyingi za Ijumaa. Mfano mtu anayepata, wengine anasema ngani ngamia, ikaja ng'ombe, mwingine anapata fadhila kama za kuku, mwingine mpaka yai. Mwingine anakosa. Huyu alikuja khutba zimeisha hana kitu chochote zaidi ya swala ya Ijumaa. Hotuba imeanza, mtu anatoka kwenye safu anaanza kuomba change. Imam akiwa anatoa khutba na wewe ukamwambia mwenzako nyamaza, unakuwa umecheza na huna Ijumaa. Unakuwa umecheza na huna Ijumaa. Sasa kwa kina mama sijui anakuaje huko ndani. Sababu wengine akifika wanasalimiana asalamu alaykum. Wanapenda habari za nyumbani. Khatibu anazungumza, hauna Ijumaa. Hauna? Inatakiwa usizungumze kitu chochote. Khatibu anapokuwa anatoa khutba, unapoingia msikitini unatakiwa uswali sunna tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid rakaa mbili ambazo ni hafifu. Unasoma alhamdu peke yake, inawezekana kwa sababu ya kuwahi kusikia nini? Lakini sio kuzungumza, haruhusiwi kuzungumza.